Wazee ambao waliamua kuwekeza kwenye nyumba, kuwekeza kwenye ardhi, wakanunua mashamba makubwa sana, wakanunua viwanja, ndio wazee ambao tunaona wenye akili sana kwa sasa kuliko wale ambao waliwahi walikimbilia kununua Land Rover. Kwa hiyo unapowahi kununua gari kabla ya kununua kiwanja ukajenga, basi jua una bet na unacheza kamari, na muombe Mungu sana mambo yako yaende vile ambavyo wewe unapanga, vinginevyo ipo siku utatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha watu kwamba uliwahi kupata nafasi. Hapa nimekuletea jengo au majengo katika kiwanja kimoja ambacho kina upana wa mita 22 na urefu wa mita 24. Katika eneo hili hapa zimeweza kukaa apartment tatu au unit tatu, na unit hizi ziko katika mpangilio tofauti tofauti. Naomba nikuelezee hapa, nipe masikio yako na muda wako pia uweze kunisikiliza kwa makini sana. Katika kiwanja hichi hapa, jengo kuu lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, choo cha public, sebule pamoja na jiko. Hilo ndio jengo kuu ambalo nalo linajitegemea kwa sababu hapa tumeweza kuweka nyumba za kupangisha. Katika hili jengo kuu linatumia jumla ya tofali za bloko 1500, bati zake ni 45 za futi 10 na mbao za kenchi ni 80. Upande wa hii ni jengo ambalo liko upande wa kushoto mbele kabisa. Upande wa kulia kuna jengo refu ambalo linaonekana kwa urefu. Jengo hili hapa lina unit 4 na kila unit ina chumba kimoja self, jiko na choo chake of course, kwa sababu tunaposema chumba self ina maana ni chumba chenye choo ndani. Sasa katika unit hizi hapa sisi tumeweza kuzifanya kuwa special, tumeweza kuziongezea choo cha choo kwa ndani. Kwa hiyo kuna choo ndani, lakini pia kuna jiko, kwa maana sehemu ya kupikia. Hii sehemu ya kupikia ndio kitu kinachokuleta uspecial katika chumba hichi hapa, na maanisha ya kwamba hapa utahitaji kuwa na wapangaji waliotulia, wapangaji wanaojielewa, lakini pia bei ambayo utakaoitoa kwa nyumba hizi kidogo itakuwa ni bei ambayo ni nzuri kwako, kwa sababu hapa watu watakuwa wakipagombania na wao ndio wao wanapahitaji, kwa sababu nyumba nyingi hazina sifa hizi ambazo mimi nimezionyesha katika ramani hii hapa. Jengo ambalo liko nyuma, jengo letu la kwanza lina unit mbili, nazo unit zinafanana sawa na unit zile ambazo nimeweza kuelezea katika upande wa jengo la upande wa kulia, ambapo kila unit ina chumba kimoja, choo pamoja na sehemu ya kupikia. Kwa nini tunaweka choo sehemu ya kupikia? Tunamaanisha kwamba yule atakayekuwa anapanga basi awe na sehemu ya kitu kingine cha ziada. Unajua majengo mengine mengi yamekuwa yakisababisha majanga ya moto kuungua. Kwa sababu gani? Mtu anakuwa ameweka jiko la kupikia sehemu ya karibu na mahali ambapo anapolala. Kwa hiyo inapotokea changamoto ya moto, inakuwa rahisi vitu vingi sana kushika moto ambavyo pengine kama jiko litakuwa mbali basi vingekuwa salama. Sasa katika jengo hili la upande wa kulia hapa utahitaji jumla ya tofali 2000 za blocks, lakini pia bati zake hapo juu ni bati 50 za futi 10. Lakini pia mbao za kench ni 100. Haka kajengo ka pembeni kajengo ka juu haka kahitaji tofali 1000 za blocks, lakini pia bati zake ni 20 za futi 10, lakini pia haka kanatumia jumla ya mbao za kenchi 30. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ulivyo, lakini pia namna ambavyo nafasi ilivyo pia, kwa sababu hata ukihitaji au ukipata mpangaji ambaye atakuwa na gari bado atapata nafasi ya kupaki au kuegesha gari lake vizuri tu. Na picha za muonekano wa haya majengo ni kama ambavyo unaweza kuona hapa. Kwa unit zimetulia vizuri tu, na hichi kiwanja nikwambie tu ya kwamba kina upana wa mita 22 na urefu wa mita 23. Nafasi ni nzuri na ni ya tosha sana, lakini kitu kingine ambacho sikuweza kukuelezea hapo ni uwepo wa choo cha public ambacho kinahusisha compound nzima. Naposema compound nzima namaanisha kwamba eneo zima hili hapa liko na choo cha public kimoja ambacho hichi ni kwa ajili ya wale watakaokuwa wanakuja kutembea na sio wahusika katika vyumba vya majengo yaliyoko katika eneo hili hapa. Sawa, hawa watu watatumia choo hicho cha public. Kumbuka ya kwamba wapo watu wengine watakaokuwa wakija wakihusika katika compound hii, aidha kufanya usafi, watu wanakuja kufyeka, kufanyaje, wengine wanakuja kutembea hapa. Kwa hiyo watakuwa wanatumia choo hicho cha public kwa ajili ya kupunguza haja zao hapo. Nikuoneshe na nikwambie tu kwamba mpangilio uko superb kabisa na kila kitu kiko wazi. Kiko wazi. Majengo mengine haya, majengo mawili hasa la upande wa kulia na la nyuma, ni majengo ambayo yamejengwa katika namna ya kupunguza pia gharama. Tunapoweka gable roof katika kila design, japo linapendeza, lakini pia hata gharama pia zinapungua, kwa sababu itakupunguzia matumizi ya bati nyingi, lakini pia itakupunguzia matumizi ya mbao kwa wingi sana.
Yes, huu ndio muonekano wa majengo haya, na nikukumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinapatikana katika kurasa mbalimbali za Makazi Mpanda. Kama hujatufollow basi hakikisha unafanya hivyo mapema sana ili uweze kupata kutazama na kujua ni nini kinaendelea kwa content au video za ramani nyingi ambazo tunaendelea kukuwekea huko katika mitandao ya kijamii. Lakini pia YouTube tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hakikisha unakwenda huko na kusubscribe, kwa sababu unapofanya hivyo unakuwa wa kwanza kupata ramani kila tunapokuwa tunaziweka huku na kuzielezea sana. Nafikiri maelezo mengi sana nimeyatoa katika muonekano na mpangilio wa ramani hizi. Vile vile unaweza ukawa na kiwanja chako tukaweza kupangilia muonekano mwingine au mpangilio mwingine kulingana na vile ambavyo unahitaji. Ramani kama hii unavyoiona katika kiwanja hichi chenye upana wa mita 22 na urefu wa mita 24, tumeweza kuzitengeneza zikakae kwa namna ambayo itakuwa ni VIP kidogo, kwa sababu mpangilio wake huu hapa haujafanya mbanano sana. Hatujaweza kutengeneza vyumba viwe vingi vingi sana. Kwa sababu gani? Tulihitaji watu watakao kuja kupanga hapa wawe ni watu ambao kidogo watakuwa na hadhi, watahitaji space, watakuwa ni watu ambao kidogo wana nyadhifa mbalimbali katika jamii yetu. Kwa hiyo hili ndio dhumuni la kutengeneza unit hizi hapa. Zinavutia na pia mpangilio wake ni mzuri, na pia mpangilio wake unakufaa wewe hapo ambaye unawaza kupanga na bado unafikiria muda haujafika wewe kuweza kumiliki nyumba yako. Jengo la kwanza hilo hapo ambalo jengo ni kubwa, hilo ndio unaweza ukampangisha mtu ambaye atalipa kiasi kikubwa kidogo cha fedha, au unaweza ukakaa mwenyewe hapo wakati hizi unit zingine huku unakuwa umeweka wapangaji, ili kile kiwango au pesa utakayoipata kutokana na kuwapangisha watu hao kiweze kupunguza ugumu wa maisha kwa namna moja au nyingine, uweze kuwa una uwezo wa kumudu maisha yako bila hata kutumia nguvu sana. Sawa, unaweza ukawa wewe maisha yako yanaenda kupitia hawa ambao wewe umewapangisha. Sawa, na ndio maana imeweza kukwambia kwamba unaweza kuanza kununua gari ili maisha yako yaweze kwenda, lakini hakikisha kila unachokifanya kinaenda kama ambavyo ulikuwa umepanga. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.